Vuguvugu la vijana wanaounga mkono mrengo wa upinzani wamebuni mtandao utakaowawezesha Wakenya kumchagua mgombea mmoja wa upinzani atakayeshindana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao, wakisema kumekuwa na majaribio 4,000 ya kudukua tovuti ile ili kugushi matokeo ya kura zitakazopigwa ila hawajafanikiwa. Na baada ya mmoja kuingia katika tovuti ile anadhibitishwa ikiwa yeye ni mpiga kura. Vilevile wamekanusha madai ya kufadhiliwa na wanasiasa, wakisema hawaungi mkono mrengo wowote.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unapozidi kukaribia,
People, there's no
Wakenya kote nchini wanaunga mkono mrengo upinzani sasa wana fursa kushiriki katika ushirikishwaji wa umma wa kuamua ni kiongozi yupi wa upinzani atakayekabiliana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu, baada ya kundi la viongozi wa vijana kutoka vyama vya kisiasa vya upinzani kuunda tovuti itakayozinduliwa tarehe 25 na 26 mwezi huu kuwaruhusu Wakenya kumpigia kura mgombea anayefaa zaidi kumwondoa Rais Ruto mamlakani.
And we want to invite all Kenyans, millions of Kenyans, to come and participate in this process. Surely, we would want to dissuade the leaders from running polls that they themselves can doctor, that they themselves can influence.
Fake polls.
We want to paint the true picture of what Kenyans are saying.
Public participation is very key to everything, any decision to be made. So if the poll imesema ni huyu, let's then go with the person. Yeah.
This is a very good opportunity for the opposition to unite and let Kenyans be aware of who and who will be on the ballot.
Wakisema kumekuwa na majaribio 4,000 ya kudukua tovuti ile ili kugushi matokeo ya kura zitakazopigwa ila hawajafanikiwa. Wakieleza baada ya mmoja kuingia katika tovuti ile anathibitishwa ikiwa yeye ni mpiga kura pamoja na maelezo ya kibinafsi.
I must admit here that we have had over 4,000 attempts to hack the system. We don't know if it is the government that is doing it. We don't know if it is our own political leaders that are doing it. But this is a tamper-proof platform. In this platform, no one is going to have numbers that do not come from Kenyans themselves. No bots will vote. And the Kenyans who will participate come from a specific ward. They themselves will tell us in the registration process. They come from a specific constituency. They themselves will tell us in the registration process. They come from a particular county. They themselves will tell us in this process. So this
Hata hivyo, wamekanusha madai kuwa wanafadhiliwa na serikali ili kumlete mgombeaji aliye dhaifu, wakisema ni mtandao unaofadhiliwa na Wakenya na hawaungi mkono mrengo wowote.
Some of us, if we are funded by the government, no, we are not. This is a citizen-driven process. This is a citizen-funded process. We are non-partisan. No member of the opposition has funded us. No political party has funded us. We are well-meaning Kenyans who have come together to emphasize on the need for public participation in this very crucial process of selecting our one-term flag bearer.
Isaac Musyoka, Undugu TV.